Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata alama tatu, japo game ilikuwa ngumu mwanzoni kwenye game plan. Coast walikuja na plan ambayo walikuwa wanataka kutafuta hata sare. Baadaye walivyofungwa goli moja wakaufanya mchezo kuwa board, kwa maana kwamba walikuwa hawataki kuruhusu kuonekana wamefungwa magoli mengi. Kwa hiyo ile namna ambavyo walikuwa wanacheza, walikuwa hawataki kucheza kabisa, wana waste time, wanalala, mpira ukitoka waukimbilii, tunaukimbilia sisi, kitu ambacho kwangu mimi nilikuwa sijakipenda kwenye mpira. Washabiki wanalipa viingilio, tupewe heshima yetu kidogo tunapokuja uwanjani. Timu pinzani mnaocheza na Yanga, onyesheni hata kidogo kwenye kucheza. Sio lazima tuseme kwamba mfunguke, hatuwalazimishi kufunguka kwa sababu sio rahisi kufunguka unapocheza na Yanga, lakini kuna namna ambavyo unapaswa kucheza, mashabiki wakaenjoy boli kuliko kugalagala, kuliko kuutupa mpira nje bila sababu za msingi. Kwa hiyo Yanga alikuja na game plan nzuri, mwalimu hususan kwenye eneo la midfield alipoanza na Khalid Aucho na Duke Abuya. Watu wote mnajua kwamba zile midfield ni midfield bora kweli kweli kwenye nchi hii, na hakuna timu yoyote ya ligi kuu inaweza kuhimili mikiki ya midfield zile, haswa ambapo ukuta umekamilika na forward line ya Young Africans inapokuwa imekamilika. Kwa hiyo walioharibu mchezo ni Coastal Union wakiongozwa na goalkeeper na mabeki wake, kwamba wanatupa mpira nje bila sababu za msingi. Lakini si kwetu wana Yanga tunashukuru Mwenyezi Mungu kupata alama hizi tatu. Sasa hivi tunajiandaa na mchezo wa Azam ambao ni wa kisasi kweli kweli. Mashabiki wa Young Africans, leo Mashati Day imeisha na tumeimaliza. Sasa tunapaswa kuongeza nguvu, tunatakiwa tuongeze hamasa, twende tukawashangilia wachezaji wetu kwenye mchezo unaofuatia dhidi ya Azam. Tunajua Azam ametoka kufungwa mchezo na Singida Black Star, na leo tumeona baadhi ya wachezaji wetu ambao kama taarifa zitakuja rasmi, Khalid Aucho atakuwa sawasawa, na hata kama atakuwa hayupo sawasawa, basi mashabiki wa Yanga tunapaswa kwenda kuongeza nguvu sana kwenye huo mchezo wa Azam ambao sisi kwetu ndio utakuwa mchezo wetu utakaoamua ubingwa msimu huu. Hili siwafichi, kwa namna mechi zilizobaki tukimuina Azam tutakuwa tumewina kikombe cha ligi kuu Tanzania bara msimu huu.
Azam akifungwa Yanga bingwa.
Azam akifungwa, Sheikh wewe andika Yanga bingwa, kwa sababu uko mbeleni vitakuwa vimebaki vitimu kamkumbe kamkumbe. Mpaka sasa hivi nikiona timu shindani kwenye ligi kuu ilikuwa ni Singida Black Stars na Azam FC. Singida tushamalizana nao nje ndani, game iliyobaki ni ya Azam. Hawa makolo nani hao wote tushamalizana nao. Ligi huko tushamaliza, nje ndani tushamaliza. Simba tushacheza mechi zote mbili. Nani mwingine unaweza kumhesabia kwenye ligi?
Hapo kwenye Simba mechi ya pili sasa hapo.
Tushacheza ligi kuu mechi ya Simba tushacheza nje nje ndani.
Hey! Hey! Simamisha maongezi! Simamisha maongezi! Hii ni Young Africans na mimi ni Fumau na hii ni tuzo.
Umla.
Hii ni nini?
Tuzo.
Hii ni nini?
Tuzo kaka, hii tuzo.
Hii ni nini? Lazima mtu ajivunie alichopata kama Yanga anavyojivunia maushindi yake na mimi.
Godi haibusi kidogo.
Kaka, mimi hii sikupewa. Na hii tuzo mimi nahusika 100% jamani.
Alafu subiri. Is 100% mtu wa kwanza.
Kaka nahusika 100%.
Subiri, yani nikiachana, subiri niseme. Natoka nyumbani na muaga mama. Naambia mama mimi naenda kwenye mashindano, naambia sawa.
Sawa.
Lakini mtu wa pili kukutana naye ni alikuwa Godi Kimara. Anaambia Fumau vipi? Naambia bro mimi naenda kwenye mashindano. Da. Afu tumbo lilikuwa linaniuma, akaniambia tuingie kwanza kula chakula, kula ugali mdogo wangu.
Ali ugali ya shibe ile.
Nikala ugali na nyama choma. Akaniambia utashinda mdogo wangu, mimi japo nina ratiba. Nataka niondoke hivi. Nikamwambia sawa, lakini akaniambia kila la kheri, mimi natamani kweli nije, ila nakutakia ushindi.
Tukapiga picha ya ushindi, nikakwambia hii keka hii.
Naijua tumevaa kanzu wote. Aha.
Nikakwambia tunapiga picha hii, napiga picha na bingwa wa Qur'ani.
Inshallah kaka, akaniambia kaka, nikamwambia kaka, mshindi anaenda Maka, Umra, Saudi Arabia. Chama si basi unashinda. Nikamwambia inshallah. Kweli kanitakia mema, nimeenda pale namtumia ile video ya ushindi, ananiambia brother, mimi siamini Fumau. Nikamwambia wewe amini ndugu yangu, sisi tumeshinda. Alafu watu wananiambia mimi napenda kujionesha bro Isaya, mimi sipendi kujionesha.
Hiyo ni tuzo.
Mimi yeye sijui unapata kitu nawaonesha watu hivi.
Kashinda Qur'ani.
Tunawaonesha watu hivi, mimi sipendi kujionesha.
Waandishi wa post kwa hiyo.
Amsi post sitaki.
Waandishi
Mimi sipendi kujionesha kabisa.
al-alaha fujuraha
Faalhamaha fujuraha wa taqwaha.
wataqwaha kad afraha
Man zakkaha waqad ghaba man dassaha.
kadhabat thamudu bitaqwaha idh mbatha faqala lahum rasulullahi naqatallahi fakadhabuhu faqaluha fadamdama alaihim bidhambihim fasawaha
Thamud do ashqaha qala lahum rasulullah naqata Allahi wa suqiyaha fakadhabuhu faqaluha fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala
Wewe Fumau, hilo dua la
wala yakhafu
yakhafu
Azam au
uqbaha.
uqbaha.
Tuzo hii nitaichukua.
Hilo dua la Azam, hebu ufafanue kidogo.
Hiyo suratul A'la kaka. Sabihi.
Hii tuzo nitaichukua.
Naam, suratul A'la, naam.
Leteni maswali yenu ya kimpira. Mechi nimewaambieni mechi za ligi kuu.
Asante God, mimi nawakimbia. Naenda kuipumzisha.
Unaondoka? Haya kaka. Jamani, mechi za ligi kuu zilizobaki ambazo Young Africans tunasema zingine tumeshamaliza. Mechi ngumu zilikuwepo kati ya Yanga na Singida Black Star, Yanga na Fountain Gate, zote mbili tushacheza. Simba na Yanga dabi, mechi zote mbili tushacheza. Mechi nyingine iliyobaki ilikuwa labda mechi imebaki labda nyingine unaweza kusema tunaenda kucheza mkoani Manyara. Tuna mechi na Manyara tarehe 20 nadhani. Kwa hiyo na Fountain Gate. Hiyo ndio mechi ambayo tunaweza tukasema tunaenda kutoa macho na hii ya Azam ya kesho kutwa. Kwa hiyo wana Yanga wenzangu, kokote uliko duniani kwa sasa, jua tuna mchezo na Azam FC wa kisasi ambao sisi Young Africans tulipoteza mchezo wa kwanza na tunahitaji kurudisha kisasi kwa Azam kama ambavyo tumerudisha kisasi kwa Tabora United.
Mechi dume kabisa.
Kaka, hiyo mechi na wenyewe wanajua kwa sababu ule uwanja sisi tunaujua. Tuliondoka kwenye ule uwanja kaka. Tunajua kama tuna mechi ngumu. Azam kitu pekee ambacho mnatakiwa mjue, tunakuja tukiwa wababe, hatuji kuja kuwa wanyonge. Tunakuja kwa sababu tunajua tulipoteza mechi na nyinyi. Lakini namna ambavyo tulipoteza mechi tunaelewa. Kulikuwa na mazingira ya red card, kulikuwa na mazingira ya namna wachezaji wetu muhimu wengine hawakuwemo kwenye kikosi chetu. Lakini sasa hivi moto mnauona. Pacome Zouzoua anachukua tuzo ya ngapi ya mechi? Man of the match ya ngapi? Mnaona kwenye mahesabu yenu. Tunaenda kwenye mchezo wa Azam tukiwa na mtaalamu kweli kweli, na mjue tumejiandaa, tumejidhatiti. Kuna lingine?
Wewe nani
Nalo.
Jamani, wauni pia wanazeeka. Usiku mwema.
Ngoja mbona haraka.
Wauni kaka, wauni pia wanazeeka.
Tarehe 9 kuna shughuli ya kitaifa hapa. Mwamposa ndani, Sheikh mkuu wa Dar es Salaam ndani, mkuu wa mkoa wa Tabora ndani.
Kwanza, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, mkiwa pamoja na anaitwa Mtume Mwamposa,
Hapo Mtume Mwamposa, Sheikh mkuu wa Dar es Salaam. Subiri jaki chochote.
Shehe mkuu wa Dar es Salaam, si ndio? Jamani, nchi yetu bado kuna wagonjwa wengi kwenye mahospitali wanahitaji dua. Nchi yetu bado kuna mambo mengi ya msingi ya kwenda kuyafanya, mkiachana na hilo jambo la kidunduka. Kwa heshima mlionayo Mchungaji Mwamposa, kwa heshima ulionayo Shehe mkuu wa Dar es Salaam, ule muda ambao mnaenda kuangalia makatuni wakirukaruka, ni afadhali mkaenda kwenye mahospitali kwenda kuwaombea dua wagonjwa wakapona, ilikawa jambo kubwa kweli kweli kuliko hilo tukio ambalo la kamkumbe kamkumbe. Ningewaomba wachungaji na mashehe ambao mmealikwa kwenye huo mwaliko, huo sio mwaliko. Kuna wagonjwa ambao watapoteza uhai wao kwa muda huo kwenye mahospitali yetu nchini. Nendeni mkawatembelee wagonjwa, litakuwa jambo kubwa kwa Mwenyezi Mungu kuliko hilo. Yaani mimi nina imani hiyo kwa Mwenyezi Mungu, na kama ikitokea wakaenda, basi Mwenyezi Mungu awashushie balaa la kipigo kikali.
Una imani na wanapigwa, yani Tabora yupo.
Kwa kaka, yani hao wengine mimi siwatambui, hao wengine mimi siwatambui, lakini nawazungumzia hao wakuu wa imani wawili, kwa heshima zao, kwa nafasi zao.
Wallace Karia yupo.
Muda huo wangeenda Muhimbili lingekuwa jambo kubwa kweli kweli. Muda huo wangeenda Amana ingekuwa jambo kubwa. Wao watu wanatafutwa na wagonjwa, wanawatafuta kweli kweli, wanatamani wapate hata dakika moja. Hiyo dakika kweli unaenda kuitumia kwenye mpira kweli. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.